Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika siku hii ya leo, ambayo ni siku muhimu sana kwa sisi kuja kupokea msaada wa vifaa vya michezo kutoka kwa Rais wa TFF, hasa mipira. Tumepata mipira 500. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu tukufikisha kwenye hii siku ya leo. Shukuru sana, nimshukuru sana Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia pamoja na timu yake nzima iliyofika hapa leo kwa ajili ya misaada hiyo. Kwetu sisi tunaona kama ni neema vile, kwa sababu kwanza tunaona kabisa kwamba sasa tumetambuana. Yani serikali au chama cha mpira kimegundua kwamba jeshi nayo ni wadau wakubwa kwenye michezo, na ndio maana tunafikia kwenye hali hii, mnakuja mnatusaidia, tunapata vifaa kama hivyo, kwa maana kwamba basi michezo iweze kuendelea na nchi yetu iweze kuendelea, iweze kupiga hatua kutoka tulipo, basi tuende kwenye level nyingine. Hapo awali tulikuwa kwenye level nyingine kwenye upande wa michezo mingine. Unajua jeshi lina michezo mingi sana. Kuna riadha, shabaha mingi sana, magongo. Lakini leo tumepata misaada upande wa mpira wa miguu. Tumepata mipira, tumeambiwa ni saizi ya watoto kuanzia miaka 6 mpaka 14. Beach soccer kama alivyosema vizuri, imesema vizuri na COT, sisi kwetu jeshini michezo ni kazi. Nafikiri mnatambua hilo. Michezo kwetu sisi ni kazi, ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunalichukua kama lilivyo, kama ulivyoliwakilisha kwetu, tunaenda kulifanyia kazi. Nasema huwa tunacheza lakini sio kwa kiwango kile, lakini kwa sababu umeiona fursa hiyo ipo, basi nichukue fursa hii nimuelekeze COT pamoja na mkuu wa utawala JKT ambaye ni Hans Brigadier General Mabena walifanyie kazi kwa kina. Tunaweza tuka tumewahi kuliko wengine ambao wamelala. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo Wamarekani walikuwa nyuma mpira wa miguu kama mnakumbuka. Mwaka 2002 mimi nimeenda kule Marekani, walikuwa nyuma kidogo kwenye mpira wa miguu, lakini wakaiona fursa ya kuwekeza upande wa mpira wa miguu kwa watoto wa kike, kwa sababu waligundua kwa wanaume walikuwa kidogo wamechelewa, na ni kweli wameweza. Tukawekeza, matokeo yake baadaye tukawashangaza watu. Kwa hiyo tunalichukua, nimeshaelekeza watendaji wangu walifanye kazi. Lakini pia kwenye ishi ya mpira wa ule wa ndani unaitwa futsal. Na yenyewe ni fursa nafikiri, facilities tunaweza tuka kama ulivyosema uko tayari kutusaidia. Kwa hiyo nalo hili nilichukue kwa mafunzo pamoja na Hans JKT, ilifanyeni kazi hii michezo miwili, ikiwezekana basi baada ya miaka kadhaa tuje tumkumbuke Rais wa TFF kwamba ndio alikuwa ali-ignite, ndio aliwasha hiyo kwetu na tukaichukua, matokeo yake tunakuwa na timu nzuri nzuri kabisa hapo mbeleni, timu za kushindana. Nirudie tena kama nilivyokuwa nimeelekezwa, nikutoa neno la shukrani. Nikushukuru sana Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia pamoja na timu yako yote uliokuja nayo leo hapa kwa msaada mkubwa huu ambao kwa kweli umetupatia. Tunatambua kwamba unaenda kutusaidia sana kwenye hizi academy zetu ambazo tunaenda kuzianzisha.
Pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe na wasaidizi wako kwa kuweza kutukaribisha leo hapa, ikiwa ni pamoja na kukabidhi ile mipira ambayo niliahidi siku ile ambayo tulikutana wakati wa kuzindua akademi za michezo za jeshi. Afande Mkuu wa Majeshi, sisi Shirikisho la Mpira la Tanzania kwanza tunawashukuru sana jeshi kwa kuweza kuwa mkono wetu wa kulia kwenye mpira wetu wa nchi hii. Sio jambo la kificho, ni jambo la wazi kwamba mafanikio yetu makubwa hasa kwa timu za wanawake yametokana na mkono wa jeshi. Kama tunavyojua, tumeweka historia, timu yetu ya wanawake chini ya miaka 17 imepata nafasi ya kuwakilisha kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini kwa mara ya kwanza pia Tanzania, tukiwa na msaada mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Afande Mkuu wa Majeshi, Jeshi la Kujenga Taifa limetusaidia sana. Wakuu wa JKT wote ambao wamekuwepo katika kipindi ambacho mimi nilikuwa rais, na mchango mkubwa na mtu ambaye yuko katikati ni Afande Mabena ambaye yuko hapa leo kama mkuu wa utawala wa JKT, amekuwa pamoja na sisi pia kwenye timu zetu za taifa hasa za wanawake, zimepata hata nafasi ya kuweza kuhifadhiwa, kuweka kambi kwenye maeneo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hata pia timu zetu za vijana wa kiume chini ya miaka 20 zimekuwa pia zinaweka kambi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo sisi mpira wa miguu hatuwezi kuzungumzia mafanikio tuliyopata bila kulishukuru jeshi. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.